Makofi. Tusogee mbele, tusogee mbele, tujaze viti vya mbele. Amkeni. Wewe ni baba yetu,
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
wewe ni Mungu wetu Baba, wewe ni baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda.
Amina.
Karibu sana kwenye semina. Mungu akubariki wewe uliyewahi. Ubarikiwe sana sana sana.
Amen.
Hebu jipigie makofi. Kambi yetu limeanza leo. Ilikuwa nina siku ile tuko kwenye maombi, nilisema kila kanisa angalau waje basi kumi kumi. Lakini sijaona kama wamekuja kumi kumi au bado wanaendelea kuja. Mamchungaji wa shirika wako unao hapa? Huna? Watakuja tu. Amina. Basi Mungu wetu hajatupungukia. Tunamshukuru Mungu tunao viongozi. Sema amina.
Amen.
Mwalimu wetu wa taifa amekuja. Hebu mpigie makofi Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Basi katika uongozi huu wetu ambapo unaniona mimi nasimama, asiyenijua kwa majina yangu naitwa Mchungaji Mariamu Makanza, niko Nyegezi, California, ni mkurugenzi wa jimbo hili. Hebu mpigie Bwana makofi. Ninayo furaha kubwa kukuona wewe unapohudhuria. Na Biblia inasema kwamba utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Sasa mwana wa Mungu, tukija wachache bado hatujakamilisha utukufu wa nani? Wa mfalme. Bwana asifiwe sana. Nisiende mbali sana. Ninao viongozi ambao naongoza nao, ila sasa sijui wako wapi. Mkurugenzi, msaidizi.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Amen. Jambo zuri, Bwana ametukusanya kwa utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na basi naomba tufungue masikio ya ndani, tufungue macho ya roho, Bwana atuponye. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina, mpigie Bwana makofi. Huyu ndiye katibu wetu wa jimbo. Hakusema jina tu, jina lake anaitwa Jetruda Kulola. Jetruda Kulola, tumepata bahati tunaongozwa na mpaka mafuta wa Bwana kutoka kwenye kiti cha muasisi wetu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo ni mwenga wa marehemu askofu mkuu. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, ametupa kiongozi wa kutoka kwenye kina. Huyo mama anayajua mambo yote ya kina ya imani yetu. Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi sintachelewa, nitaenda kumkaribisha katibu wa jimbo. Yeye ndo atamleta askofu, yeye ndo atamtambulisha askofu ili atufungulie kambi letu. Karibu katibu wa jimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Semina safi. Haleluya. Amen. Nafikiri semina sasa leo tunaanza. Na hata utakapokwenda nyumbani, hebu mweleze jirani yako kwamba semina tumeanza. Na semina itakuwa ni nzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa jina langu naitwa Mchungaji Ernest Agustino Kipeta, ni mhasibu wa jimbo la Mwanza. Na nafikiri katibu labda kuna mambo mengine tu, labda kusema ameenda lakini hayupo, lakini bado haijaharibika. Na sasa kabla sijakuwa mwenye maneno mengi sana, ningependa nimwite makamu wetu wa askofu ili aweze kuja kuwasalimia na pia kumleta askofu wetu kwa ajili ya neno, na Mungu awabariki sana. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuchangamke. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Semina safi. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza nimshukuru Mungu aliye mwema, aliye mwaminifu kwa kutupa tena siku ya leo. Wako watu wengi sana walitamani siku ya leo wangefika, lakini hawajaweza kufika. Sisi Mungu ametupa kibali hiki, tunamshukuru sana Mungu. Lakini pia niwashukuru sana wamama mliofika. Mungu awabariki sana kufika kwenu. Bwana asifiwe sana. Unajua mara ya kwanza inakuwaga hivi, lakini jitieni tu moyo, watakuja kufikia kesho, kesho kutwa watu watakuwa ni wengi. Bwana asifiwe sana. Usikate tamaa kwamba mbona tumekuwa chache. Hapana, watazidi kuongezeka, watazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisipende sana kuongea maneno mengi sana, nimlete sasa askofu wa jimbo ili aweze kuendelea. Karibu askofu.
Bwana Yesu asifiwe watumishi. Asalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen. Kabla sijaendelea, nimkaribishe mchungaji wetu tunaye hapa ambaye ni kiongozi pia wa vijana, awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Abednego Nyoma Lingule, mchungaji wa IGCI na pia mkurugenzi msaidizi wa vijana. Mungu awabariki sana.
Napenda nimshukuru Mungu maana ni mwema juu ya maisha yetu. Siku ya leo si ya kwetu, ni ya kwake mwenyewe, ametupa neema. Na pia hata wewe si wa kwako, wewe ni wa kwake. Maana hakuna chochote ambacho kipo ambacho kilijiumba. Hivyo kuwepo mimi nafahamu ni yeye ambaye nimeipa kibali kuwepo. Hivyo jitambue kwamba Mungu ana makusudi na mpango kamili juu ya maisha yako. Na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali kuwepo tena siku ya leo. Na nipende kusema jambo hili kwamba semina hii ilikuwepo kipindi ambacho mlipangiana kipindi cha nyuma, lakini iliahirishwa kutokana na sababu muhimu. Kuna jambo muhimu na kuna jambo muhimu sana. Likitokea jambo muhimu sana linasababisha jambo muhimu kutulia. Semina ile ilikuwa ni jambo muhimu, lakini ilitokea tukio la jambo muhimu sana la kutokewa na makamu askofu wetu wa taifa. Nadhani mlielewa hilo, wengine mlisikia, wengine mlishiriki. Mungu abariki sana juu ya hilo. Pamoja na kwamba tulipoteza, lakini mapenzi ya Mungu, lakini Bwana alijitwalia utukufu katika msiba ule. Amen. Kuna wengi waliyasema mengi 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 kumhusu makamu wetu askofu wa taifa, na kwa ajili ya kulisema vibaya kanisa la Mungu. Hili kanisa sio la kwetu, ni kanisa la Bwana. Amen. Kwa hiyo lakini Bwana aliyafuta yote. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na leo ndio siku muhimu. Kuanzia leo uione kwamba ni siku muhimu sasa ambayo tumepewa na Bwana kuendeleza semina yetu pale tulipokuwa tumefikia. Sasa tuanze kuelekeza mambo mengine mbele katika semina hii. Bwana asifiwe sana. Naomba uone kufika kwako, usijione mpweke. Biblia inatuambia, Mungu anasema, Yesu anasema kuwa mashahidi wawili watatu thibitike neno, na anasema yeye anapokusanya wawili watatu yupo katikati. Mkijihesabu hapa kama ni wawili watatu, Mungu hapo yupo, yupo, Mungu yupo hapo. Kumbe kuna Mungu likubwa hapo kuliko.
Amina.
Kama wawili watatu anasema yupo. Sasa si zaidi Mungu hapa jamani? Kwa hiyo mjiamini.
Mjikubali, muone kwamba ninyi ndiye Mungu amewapa ruksa kuja. Mwanangu, jione kwamba si upweke hata ulionao kule kanisani, wasikupe shida. Wokovu ni wa mtu na Mungu, wapendwa, tusidanganyane. Na unaangalia maandiko mengine tunajifunza kwenye Biblia, tunakuwa na nyingine tunayafanyia sherehe mambo ya harusi. Tunafika hapo tunasema sio wawili tena bali, tunasemaje wapendwa? Sio wawili tena bali. Lakini unaposoma maandiko anasema watakuwa wawili wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja. Haya, sasa uje ujidanganye useme hapo nakaa nasema tumeni wawili, sio mwili. Hakuna, ni kila mmoja kwa nafasi yake. Sio kujidanganya. Eti kwa kuwa naye mume wako pale anasema sio wawili, ni mwili ni mmoja. Kila mmoja atajibu kwa wakati wake, kila mmoja atatoa habari zake. Ni sawa sawa na wewe mama mchungaji ulifika, ulitamani hao waje, imekuwaje wasija? Chukua cha kwako mpendwa. Chukua cha kwako. Habari hizi nilipata kutoka kwa kiongozi wetu, walisema labda tufungue Jumanne semina hii sababu labda mama atakapokuwa. Nikasema acheni mambo hayo. Nikampa na swali na mafundisho kama awe mchungaji. Nikasema mchungaji, kama mimi nakwenda kanisani, nimejipanga ujumbe wiki nzima, namlilia Bwana, namwambia Mungu unipe kitu cha kutokelezea mbele ya watoto wako, naye Bwana ananikubali, ananipa ujumbe. Natamani ibada ya siku hiyo ionekane ibada yenye maana kweli, lakini unapofika unakuta yule hayumo, yule hayumo, yule hayumo, yule. Sasa uahirishi ibada, ujumbe ule utoe, useme nasubiri fulani, unapiga. Maana ndiyo Bwana alivyo. Kila mmoja mwenye kumtambua Mungu atakuwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo haya mambo ya kutokuwa na watu, Mungu hutenda kwa yule aliye tayari. Sawa? Sasa utayari wako usije ukamezwa na mtu ambaye hajakuwa na utayari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba niwatie moyo kabisa, lakini moyo upi? Moyo kusababisha uipende semina hii. Maana kuna kutiwa mioyo mingine hata huko majumbani mnakutana, anasema nakwenda kumtembelea mama. Angalia, kuna wengine atawatia moyo hapa na kutia moyo, kumbe moyo mwingine wa kukuangusha. Hey, dada li semina hilo. Mimi sikuliona kama huo ni moyo wa kukuangusha, lakini wa kutia moyo kuikubali semina hii kwamba ni ya kwako. Ukae hapo jifunze wewe kama wewe, upokee kama uende, utendee kazi kama wewe. Bwana asifiwe sana. Kweli mimi nimeshukuru. Mungu abariki sana kwa maana sijui ni wachache, hapana, ninyi mkidie nimekubaliwa. Unasoma maandiko anasema, na leo mtajifunza, tunao walimu, muwe tayari kabisa kujifunza. Nimepewa jambo moja tu wapendwa wangu, kufungua semina. Na kufungua, ukipewa ufunguo kufuli si hivi tu, alafu unaacha mlango tayari. Karibuni wageni. Nisome kitabu hiki cha Mithali sura hii ya 14, sura ya 4 Mithali mstari wa 13 mmoja tu. Mithali sura hii ya 4 mstari wa 13. Kwa majina anaitwa mchungaji Elia Petro. Ni jina jepesi rahisi tu, Elia Petro. Ni mchungaji, niko pale Kitangira mtumikia Mungu. Lakini kwa nafasi nyingine, kwa wakati ambao Bwana ameona bado tupo, ameona kwamba ni askofu wa jimbo letu la Mwanza. Amen. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo, na mna viongozi wazuri, mwasikilize na tukubaliane jambo hili. Malaumu sio mpango wa Mungu kwa mtu mwenda mbinguni. Malaumu, mashutumu, manunguniko, makwazo, ukorofi wa jinsi wote, hapana. Biblia inasema ndugu yako akikosa, nenda mwende umsaidie. Sawa eh? Hata ukiona kwamba anayo mapungufu, nenda umsaidie. Ukiulizwa swali, uliwahi kumsaidia? Uwe na sababu ya kusema ndio. Ikifikia mahala ndio, nyamaza, Mungu atahusika. Lakini sio pesa wa kuweza kuchukua vitu visivyo. Wewe umekuja kwenye semina, kubali kuchukua semina, ibebe semina. Sawa eh? Umekubali kuja kufundishwa, kubali kuchukua mafundisho, si mengineyo. Uwe tayari kumsaidia mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Mama askofu amewasalimia. Alitamani angekuja, lakini amesema atajitahidi kuja. Ana udhaifu kidogo, wengine wanafahamu, alifanyia operation. Wewe hujaje kumsalimia mama yako, hujui. Alifanyia operation kubwa hapa, alikuwa na uvimbe ambao amechukua muda mrefu kidogo, lakini tulikuwa tukienda kwenye hospitali wanasema hizi atatibiwa dawa hii, shika mishipa wa damu na wafahamu. Ingekwenda ikabana, mtu angeanguka mara moja chini.
Sasa anayo hiyo hali nyumbani. Mungu ni mwema, naona endelea kumtia nguvu, ila kuzungumza sana hatakiwi. Hata simu kimpini maneno machache, maana yake akiendelea hapo nasikia anaanza kukohoa. Wanasema bado tatizo. Alisema ile nyama kurudi ndani ya wiki 16. Ndio nyama ile irudi kidogo, labda sasa anze kuangalia hali. Lakini tumeendelea, juzi wamepeleka clinic, piga x-ray, wamesema hali inaendelea vizuri. Kuna nyama nyingine iliyotolewa hapo ikapelekwa Afrika Kusini, tutaka kuangalia kama kuna viashiria vya saratani, wakasema iko sawa. Tunamshukuru Mungu hata hatua alionayo sasa. Nadhani tangu jana imekuwa ni wiki yake ya kwanza kanyaga kanisani. Ingalau wafanye wana wa Mungu, Mungu awabariki sana. Rudi ukae. Kutembea sana nako ilikuwa ni kazi, kama haku hizo ngazi kutembea hapo utamhurumia. Lakini sasa anaendelea vizuri, Mungu ni mwema. Amewasalimia. Yamkini ndani ya wiki semina haitaisha kabla hajaja, atafika kuwasalimia pia. Tusome kitabu cha Mithali sura hii ya 4 mstari wa 13, ni mmoja tu. Biblia inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima. Kumkamata, anasema kuna kumkamata na kumwachilia, kuna kushika na kuachilia. Kinachotakiwa ni kung'ang'ania. Ndio maana uposoma kitabu cha Ufunuo anasema shika sana ulicho nacho. Hajaishia hapa. Kwa nini ifikie hivyo? Anasema kuna mtu anaweza akakunyang'anya. Kwa hiyo pendo wangu, elimu ni ya kushikiliwa. Unapojifunza elimu inaongeza kitu ambacho ni maarifa. Unapojifunza elimu, baada ya kupata maarifa unapata ufahamu. Unapopata ufahamu unapata umakini. Ni vitu ambavyo vinatokana na kujifunza. Pasipo kujifunza huwezi kupata elimu. Ukikosa elimu, kutokujifunza kwako kunasababisha usipate maarifa ya kuelewa. Maarifa ni uelewa wa kuelewa mambo ambayo umetamani kuyafahamu. Sasa wewe upo kujifunza kupata uelewa wa jinsi gani wa kuishi hapa duniani na jinsi gani ya kuendea mji mzuri Yerusalemu. Maana tuna maisha ya aina mbili. Tuna maisha ya duniani, tuna maisha tunayotamani ya uzima wa milele. Unafahamu tuna gharama ya vitu hivyo. Pasipo kujua vita vyatoka wapi na mapigano, tutagongana. Lakini ukishapata elimu, elimu itakupa ufahamu wa kuelewa kwa upana, ni uelewa. Na ukishapata ufahamu unakusababisha kuwa na umakini. Pasipokuwa na vitu hivi, umakini haupo, tutagongana. Lakini ukipata elimu, elimu itasababisha kupata ufahamu sahihi, kumbe ndivyo ilivyo. Aha. Na kwa sababu hiyo ndio maana ukiangalia hata madereva wanakuwa na sababu ya kwenda shule VETA ili aende apate elimu ya uendeshaji wa matumizi ya uendeshaji wa gari, matumizi ya uendeshaji barabarani na matumizi ya kuepusha na mikosi au ajali kwa watu na viumbe vingine. Ni kwa sababu anakwenda na keti darasani, anaelekezwa ukitaka kufanya hivi, gari kama hili. Ndio maana kuna hatua na magari tofauti. Magari madogo kuna elimu yake na magari makubwa kuna elimu yake, madaraja maana yake. Kila mmoja anajifunza, hata waendeshaji pikipiki. Kwa nini nafikia mahala kwenye mabarabara tunalaumu traffic? Anataka kuona, je, umepitia wapi? Na vyuo navyo vinatofautiana. Mafunzo hayo umeyapatia wapi? Ya uvunguni, ya kwenu wenyewe. Lete tuone umepata wapi. Hiki chuo kinatambulika, maana kinatoa ufahamu sahihi, kinatoa mwelekeo sahihi. Hiki chuo kiko sawa. Ndio maana ya kujifunza. Bwana asifiwe sana. Na bahati nzuri wote hapa naona ni wamama. Hata kufikia hatua hii mlionayo, mlielekezwa na wazazi, mlipata elimu kwa wazazi, mlisaidiwa maelekezo kwa wazazi, mkapata ufahamu wa kwenda kutunza nyumba zenu. Na sio hivyo tu, na ulipopata mtoto wa kwanza, nadhani wa pili alipokuja, mlipompata mtoto wa pili, malezi ya mtoto wa pili nilikuwa ni tofauti na mtoto wa kwanza. Maana mtoto wa kwanza hukujua wanavyolea mtoto wa kwanza, lakini mtoto hata uchungu wa mimba ya kwanza, wa mama, si mnafu, ni kweli ile uchungu wa mimba ya kwanza, si mwingine vilishtukizwa hivi, nasikia ni maumivu, niliangukia wapi? Kumbe aliye ambaye amepitia hayo anaelewa tayari mambo yameiva, usiende mbali, anafahamu, si ndio? Hivi mimba ya pili ulipata maelekezo tena? Tayari ulishapata elimu ya mimba ya kwanza, tayari imekupa ufahamu kutokana na mimba ya kwanza. Kwa hiyo naomba tu uelewe kwamba Kumbe ukiipata elimu ambayo imeijia itakufungua ufahamu wako na kukupa ufahamu, uelekevu, na kisha itakupa kukaa na umakini wa jambo hili nalofanya litanisaidia. Lakini ukikoswa elimu, koswa na umakini, utaenda kama unavyotenda. Hapana, kaa mtulie. Hapa mmekuja kupata elimu, mmekuja, elimu itawasababisha kuwa na ufahamu. Bwana asifiwe sana. Na mtakapopata ufahamu utafanya kuwa na umakini. Utalipenda neno la Mungu na semina utaipenda, utaendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Hata utakaporejea kwenye idara zetu zile za chama cha mama, umepata jambo jema, maana umefundishwa, umefungua ufahamu wako, umeelekezwa. Unakuwa na umakini kama mama, unakuwa na umakini kulinda imani ya mahali ulipo. Maana mama mkitetereka, makanisa yanaweza kuwa na kazi ngumu, lakini wamama mkiwa kwenye misingi sawa sawa, kanisa litasimama, kanisa litasonga mbele, mambo yatajipa. Maana hata mji Biblia inasema mke mwema nani awezaye kumtambua bali ni mume wake, na akimwamini humpa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na ninyi mkifanya mema, lazima kanisa litasonga mbele. Lakini pahala popote mwanamke akisimama sawa sawa, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ninyi kama uliyefika ndani ya kanisa lako moja, naye Mungu hatamani watu wengi kuona labda tufanye kazi, anakutegemea wewe. Kwa nini amekuruhusu mapema uje? Amekutazamia wewe uanze pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Ila angalia, yupo asije akakunyang'anya. Anaweza akaja aliyechelewa akakuchukulia ujumbe wote na upako. Umeanza vizuri, umejitabisha mwana wa Mungu, umeanza pamoja, akaja Jumatano, dada nipeleke hapa, twende hapa, nipeleke. Unaanza, amwambie hapana, nimeanza, nataka nimalize na Bwana. Bwana asifiwe. Umwambie nimeanza na Bwana, nataka nimalize na nani? Na Bwana. Nenda. Kwani wapi umesema nikusindikize? Hapa mjini kidogo, nenda mwenyewe, unapofahamu utarudi. Anza na Bwana, hakikisha. Na mwisho anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Na mwanzo ndio nakutengeneza mazingira ya baadaye. Umeanza vizuri, hakikisha umekaa kwenye mazingira mazuri. Nawatakia semina njema wa mama. Ninyi ambao mmeanza, mwanze na Bwana na mtahitimisha na Bwana, na Mungu hata na atawaleta wengine. Msiwe na mashaka wala wasiwasi. Ujiamini kwamba niko sahihi. Jione kwamba hujapungukiwa. Ni wewe utakayetoa hesabu mbele za Bwana. Wewe mwenyewe simama kabisa, kamata, shikilia. Bwana asifiwe. Wamama, Mungu atie nguvu. Na hawa ni wamama wachungaji, si ndio? Wote hao. Namtambua yule pale mama mchungaji, na huyu na mwingine na yule pale na wengine hao ni wamama. Sio dhambi. Mbona kama mnashangaa eh? Huyu mama mchungaji, nani mama mchungaji? Na kesho mnaweza mkao, sio hamna. Kwani wao waliwafanywaje na sisi walifanywa? Ni wakati kama sitaki sitaki mambo yakajipa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Nimshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu nakushukuru. Asante kwa sababu ni mwema. Tunatamani uanze pamoja nasi. Na juu kuiachilia semina hii kuanzia leo ni Mungu umekusudia. Hawa ni mama ambao ni jeshi lako. Umejisifia, umejivunia hivyo. Naomba ikawe hivyo pia. Tazama wamefika nyumbani mwako mapema mama hawa. Roho za uaminifu. Lakini bado tuomba rehema tu kama wanadamu kuna kukosea. Uwasamehe watumishi wako katika hali ya uchelewaji. Wengine wamebanishwa na mambo hapa na pale. Siweza kuyafahamu, lakini uyafahamu wewe Mungu. Uwasamehe katika uovu wote, uwarehemu, wahurumie. Damu ya kwa thamani ikawe dawa kwao, katakase kwa kuwaponye, ikawape kibali machoni pako. Babu, walete wengine wako njiani, ponya mapito yao, ponya na vyombo, mioyo yao Mungu kaiguse. Babu, walete katika semina hii. Wengine ambao wamekwenda kuzuiliwa na mambo hayo, Baba atetee na kuwapigania, washindie. Mungu wa uzima ukawalete katika semina hii. Ninakushukuru ulinzi wako adhiri katika eneo hili. Baba, ponye eneo lote mahali hapa, anga lote liponye, mapito yote na chochote kilicho katika eneo hili. Mungu katendeka utukufu wa jina lako Yesu. Ulinzi wako adhihirike, asiwepo mwenye kujikwaa, kuteleza wala kuanguka. Ratiba zote roho chafu za upinzani, uzito, ugumu, uchawi, ushirikina, nguvu za giza, usumbufu, utabishaji wa kila namna, roho chafu za balala na mikosi ya ajali, magonjwa na kila aina za upinzani juu ya semina hii, navunja mipango yako, navunja ratiba zako shetani. Huna nafasi kujificha, kujibanza, kutulia ndani ya eneo hili na ndani ya semina hii. Mungu, tunaomba uwepo na upako wa Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hili ni kusanyiko lako Baba, wahudumie watumishi wako. Asante kwa ajili ya kila atakalotendeka, hata vyakula, vinywaji, hali ya hewa, Mungu iponye kwa utukufu wako. Ninakushukuru Mungu, Kila litakalotendeka Baba likapata kibali kitokacho kwako. Asante kwa kuwa umekwenda kuanza pamoja nasi na utakapokwenda kuhitimisha nasi, utukuzwe kwa ajili ya walimu na masomo yote. Baba, utaonekana kwa yale ambayo kwa kipindi ambacho umekusudia sasa, ili tusikizishe kwa utukufu wako. Nakushukuru maana ni Bwana wezana utosha, katika jina lako Yesu Mwokozi, Mfalme wa haki. Bwana, naomba na kushukuru. Amen. Mungu.